بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443. Kabla ya kuanza darsa tutakumbushana kuwa ukiingia mwezi unaofuata itakuwa imebakia miezi mitatu kamili kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Fa subhanallah, namna masiku yanavyotembea haraka. Lakini ni wangapi ambao wapata ibra katika namna masiku yanavyokwenda na kukaribia ajali? Siku zikienda ndio unavyokaribia kuondoka katika huu ulimwengu. Hii ni ibra. Kwa juzi tumetoka katika mwezi wa Ramadhani. Fikiri kila mmoja wetu aweza kuwakumbuka bitafsili yale yaliyopita katika mwezi huu juzi wa Ramadhani. Leo tukabiliwa na mwezi wa Ramadhani. Na mawasim ya khairi kama haya yakikaribia miezi mitatu si chochote, bali naweza kusema ule mwezi ukiingia usiuhesabu tena, namna unavyokwenda mbio. Kwa tumebakia na Jumada al-akhira wa thania, kisha mbele yetu ni Rajab na Shaaban peke yake. Ikiwa wataka kufanya ibada kisawasawa katika mwezi wa Ramadhani, basi ni kuanzia sasa uzoeshe nafsi yako. Muda bado unao, kithirisha kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhudhuria hilaq za ilmu. Jiulize kutoka Ramadhani iliyopita mpaka itakayokuja kuna kitu gani ambacho kimebadilika katika maisha yako, haswa katika suala la wewe kujifunza dini yako. Kuna mambo mengi ambayo yatakana mtu ana ibra nayo. So kila tukitaja tarehe, subhanallah, leo ni 29, pengine mwezi ukiandama kesho tuingia Jumada al-akhira mosi. Ikiingia mwezi tutakumbushana Yamul Bidh, tukishafunga tutakumbushana Shaaban imeingia au Rajab imeingia. Rajab ikiingia tu tutakumbushana Shaaban. Kwa hivyo ni ibra, ni ibra kwetu sisi tuzingatie katika namna masiku yanavyotembea haraka. Ilikuwa ni ukumbusho tu. Sallallahu yahdiana wa afina wa iyyakum. Katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar li Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, tulifikia ma warada fi salam. Tukataja baadhi ya yale aliyotaja Sheikh jazahullahu khairan yanayofungamana na suala la salam. Tukafikia kauli yake hafidhahu Allah, قال: وكلما زاد المسلم من صيغ السلام المأثورة زاد أجره. Na hapa Sheikh hafidhahu Allah azungumzia ajiri kubwa iliyoko ndani ya ibada ya kutoa salamu na kuitikia salamu. Kila Muislamu akizidisha katika sigha, mfumo ule wa kutoa salamu ama kuitikia salamu, na ajiri yake pia yazidi. Bikulli wahidatin 10 hasanat, kwa kila kile anachokizidisha katika salamu basi kuna hasanat 10. Rawa Abu Daud wa Tirmidhi عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume sallam, assalamu alaykum. Faradda alayhi, Mtume sallam akamuitikia wa alaykum assalam. Thumma jalasa faqala 10, kisha yule bwana akakaa. Mtume akasema hizo ni 10.
Thumma jaa akharu faqala assalamu alaykum wa rahmatullah. Akaja mwana mwingine katika masahaba akamsalimia Mtume sallam kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullah. Aliposema faradda alayhi, Mtume sallama akamuitikia salamu yake bimaana kwa kusema wa alaykum assalam wa rahmatullah. Thumma jalasa faqala 20. Bwana alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ni 20. Thumma jaa akharu faqala assalamu alaykum, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Thumma jaa akharu faqala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaja mwingine akatimiza zaidi akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma jalasa au faradda alayhi, Mtume sallam akamuitikia. Thumma jalasa, kisha akakaa, faqala 30, semaini 30. Kwa kila ukiongeza katika sigha ya salamu wajizidishia ajri zaidi. Bimaana ukimwambia mtu assalamu alaykum ni mema 10, walhasanatu bi'ashri amthaliha. Na katika fadhila za Allah na ukarimu wake subhanahu wa ta'ala ni kuwa hakuna jema ambalo yalilipa kwa jema moja, bali kila jema analolifanya Muislamu lalipwa kuanzia mara 10 kuendelea. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Na hii ni katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yazidu almuslimu ala hadha ka an yaqula wa maghfiratuhu wa mardhatuhu. Na muislamu asiongeze katika salamu, bimaana akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa mardhatuhu wa kadha, akaanza kuongeza zaidi ya kile ambacho kimepokelewa. Lianna as-salama al-masnun intaha ila wa barakatuhu, sababu salamu ya sunna imeishia hapa wa barakatuhu. Katika kuitikia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yuhassinu hadith ziyadat wa maghfiratuhu. Katika kuitikia, si katika kutoa salamu, kuna ziada wa maghfiratuhu, ingawa as-sahih anna hadha al-hadith dha'if. Na kuna bahthi nzuri ya salam ya Sheikh Abdul Salam Al-Barjis rahimahullah, ikiwa waweza kuipata isome. Bahthi nzuri hivi katika ahkam salam, akataja maneno mazuri, akataja maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah katika takhrij al-hadith, na kuwa Sheikh Al-Albani hasana al-hadith kwa sababu kuna mmoja katika wapokezi wa hadithi akasema ikiwa ni fulani huyu basi hadithi ni hasan, lakini ikiwa si yeye hadithi itakuwa ni Sheikh Abdul Salam wama kana ata'u rabbika mahdhura. Yani Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi amejitahidi katika hilo, akataja ijtihadi yake, akampata huyo, akataja katika kitabu fulani kuwa akahakikisha kuwa huyu ni yule ambaye Sheikh amesema kuwa ikiwa ni huyu ni dhaifu, kwa ikawa ile hadithi ni dhaifu. Sikumbuki yani بالضبط, lakini niliwahi kusoma kile kitabu hasa katika masala, na ni bahth qayyim jiddan, yani katika buhuth, bahth si ndefu kiasi tu, sikumbuki jina lake بالضبط, Sheikh Abdul Salam Al-Barjis. Sheikh Abdul Salam Al-Barjis maarufu, fikiri msoma kitabu chake cha Muamalat al-Hukam, naona hapa nuskha. Sheikh Abdul Salam Al-Barjis ni katika muasirin, alikufa akiwa kijana mdogo wa miaka 35 takriban, hata nafikiri afiki hapo hapo, afiki miaka 40 akifariki, si kitambo. Nakumbuka akifariki tulikuwa tuko Yemen tusoma, rahmatullah alayhi, kwa ajali ya gari. Ana buhuthi nzuri sana, ana buhuthi nzuri sana. Subhanallah, yani ukisoma yani tarajum za maulama kama hawa tastaghrib. Hafidh al-Hakami rahimahullah mfano andika A'lam as-Sunna al-Manshura akiwa na miaka 23, kitabu ambacho leo chasomeshwa na ulama. Yeye ameandika akiwa na miaka 23, kijana mdogo sana. Na kuna vitabu vingi ameandika chini ya miaka 20, Na Sheikh Abdul Salam Al-Barjis nimeangalia baadhi ya tahqiqat zake, amefanya tahqiq akiwa na miaka 18. Akiwa na miaka 18 afanye tahqiqi ya vitabu vya ulama wa Najd, kijana mdogo wa miaka 18 peke yake afanywe takdim na ulama. Na nataja haya ili nashhadh alhimma hasa kwa vijana kuwa usijione mdogo, waweza kuleta mchango mkubwa katika mujtamaa wa ajabu. Sheikh Hafidh Al-Hakami rahmatullahi alayhi alikufa akiwa na umri wa miaka 35 peke yake. Wallahi amewacha kazi ambayo yashereheshwa na ulama leo wakubwa wakubwa, washerehesha vitabu vyake na mambo zake wakati yeye amefariki akiwa na miaka 35 peke yake. An-Nawawi rahimahullah amefariki akiwa chini ya miaka 45. Al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi chini ya miaka 45. Na wallahi lau kama utatizama vitabu alivyoviandika havifanani na umri wake kabisa. Na wewe ukapewa umri ule ule ukaambiwa hai vitabu acha kuandika visome tu, uwezi. Yani asri tunaoishi ya wavivu, ukaambiwa soma tu visome mwanzo mpaka mwisho vitabu vyake, utafungua mdomo. Lakini subhana rabbak, Allah alijalia baraka katika umri wao. Almuhim turudi hapo, lafdhi ya maghfiratuhu katika kurudisha salamu, as-sahih annaha lam tathbut, wallahu a'lam. Kwa watu wakomee tu katika nini, wa barakatuhu. Walau kana fi ziyadati khairun ladallana ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau kama katika kuongeza zaidi kungelikuwa ni khairi, angetuongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi si kama Makuraish walivyomkataa Mtume sallam wakasema lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, yani ingelikuwa ni khairi hii wasingetushinda sisi katika kuikimbilia ile khairi, lakini si khairi. Angalia, sisi twasema lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau kama kuna khairi hapa wallahi angetutangulia sisi Mtume sallam. Haiwezekani kwa Mtume sallam kuna khairi ambao sisi tutaifanya, yeye hakututangulia katika khairi kama ile. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wao wangelikuwa mstari wa mbele katika kutekeleza lau kama ingelikuwa nini ni khairi. Kwa msije hapa na umumat, sababu makhurafi wana dalili wanazotumia ni dalili am, waf'alul khaira, tumeambiwa tufanye khairi, kwa hivyo chochote unachokiona wewe ni khairi ni khairi. Huyo aliteremshwa hiyo Qur'an alikuwa hajui hivyo, ameeleza nini kuhusu hii khairi? Hakusema Mtume wetu sallam innahu lam yakun nabiyyun qabl illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Angalia maneno matamu haya. Hakuna mtume yeyote kabla ya Mtume Muhammad sallam isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ni wajibu juu yake kuongoza umma wake katika ile khairi anayojua kuwa ni khairi kwa umma wake. Sasa ikiwa wale mitume huko nyuma walifanya hivyo, waonaje mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallam, mbora wa mitume? Bila shaka yeye atafikisha kwa ukamilifu zaidi kuliko yeyote mwingine. Kwa ametuongoza katika ile waf'alul khaira, akatuambia hii ndiyo khairi na hii ndiyo shari. Lau kama ingelikuwa khairi yapimwa kwa akili za watu, basi kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa mitume. Ilikuwa watu wapime mambo waseme hii ndiyo khairi, basi wafanye. Lakini kwani faida yake nini mtume kutumilizwa jamani? Mimi saa nyingine ukaa chini nikasema alhamdulillah, wallahi sunna ya kufanywa na akili. Hivi we mtu wa bid'a huwezi kukaa chini ukajiuliza hili swali, kwani antumiliziwa nini Mtume Muhammad sallam? Kwa nini antumilizwa? Huyo ametumilizwa kwetu alayhi salatu wasalam ili sisi tujue namna gani tutajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hatujui sisi. Sisi tumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla, kwa yeye ndiye aliyetuumba. Mtu yoyote Allah amejalia ni fitra, lakini huyu aliyetuumba huyu tutajikaribisha naye vipi? Akatumilizia mitume wake. Mitume wake kazi yao ni kutuelekeza sisi namna gani tutamwabudu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Akaja mtume wetu Muhammad sallam, na hii ni neema, neema kubwa. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Neema kubwa Allah amewapa waumini.
Yani ukitaka kujua neema kubwa ni kuwa ukisoma kuwa mpaka kuna baadhi ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala waliomuomba Allah wazikwe tu na ummati Muhammad, kama kisa cha yule mtume Daniel alayhi salam, aomba azikwe na ummati Muhammad mpaka ifike wakati ummati Muhammad wamzike wao. Sasa yani kuonyesha ile fadhila kubwa ya huu umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sasa hii neema yataka shukrani ni kuwa umfuate huyu mtume aliyetumilizwa kwenu. Ni juu yetu sisi kumfuata. Hatuwezi kumwabudu Allah isipokuwa kwa ile khairi aliyokuja nayo yeye. Qala وروى مالك في الموطأ عن محمد بن عمرو بن عطاء أنه قال كنت جالسا عند عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما alipokuwa mtu mzima alipoteza macho, alikuwa kipofu alipokuwa mtu mzima. Fadakhala alayhi rajulun min ahli al-Yaman, sahibna, akaja jamaa kutoka Yaman, akaja kwa Ibn Abbas. فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ثم زاد شيئا مع ذلك أيضا. Akamsalimia Ibn Abbas, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akaongeza mambo kama kusema maghfiratu wa mardhatu kadha wa kadha, akaongeza. قال ابن عباس رضي الله عنهما وهو يومئذ قد ذهب بصره. Ibn Abbas akasema, na wakati ule alikuwa macho yake haoni tena. Man hadha, huyu nani huyu? قالوا هذا اليماني الذي يغشاك فعرفوه إياه. Huu ni yule Myemen huwa yuwaje kwako, yuingia kwako mara nyingi hapa. Wakamjuza nani? فقال ابن عباس رضي الله عنهما، ابن عباس رضي الله عنهما akamwambia inna salama intaha ila albaraka, salamu imeishia katika wa barakatuhu, hakuna zaidi ya hivyo. Yani ukiona vitu kama hivi wafurahi kwa wewe salafi, maana salafi haongezi zaidi hapa. So oh, kumbe masahaba walikuwa hivi hivi Maana nyinyi mkiambiwa msiongeze muona kama hawa wanzidi hao. Sasa ikiwa hataki aongeze katika wabarakatuhu salamu, muonaje Ibn Abbas angeona kitwari cha kubwa msikitini? Ikiwa salamu amekataza kuongeza neno zaidi ya wabarakatuhu, neno tu lisiongezwe, atakubali lipi liongezwe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika haya makubwa wanayofanya ahlul bid'ah mengi tu. Kisha kikubwa wanachokitumia ni shubuhat na ithara ya hisia za watu na nini, hakuna jambo lolote la maana walizungumza. Wa min ahkam salam, katika ahkam zinazofungamana salamu, alla yuqsara ala al-ma'rifa, isiwe salamu itabakia katika kujuana peke yake. Na hili tulizungumzia jana tukaligusia, bali yusallimu almuslimu ala man arafa wa man lam ya'rif, Muislamu amsalimie yule anayemjua na asiyemjua, maadamu nani Muislamu. وقد مر معنا حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في هذا، تنقليه حديث ابن عمرو رضي الله عنهما. وجاء في السنة أن من أشراط الساعة قصر السلام على المعرفة، na imekuja katika sunna thabita an Nabii sallam kuwa katika alama za kiyama ni itakuwa salamu imefungiwa wale unaowajua peke yake. Yani unaweza kukutana na Muislamu mwenzako kwa sababu humjui basi umsalimie hata habari nayo. Na wallahi hii ni kama sasa hivi ndiyo jambo limekuwa lazoeleka, na ahlus sunna watakaolihuisha jambo la kutoa salamu. Sababu msipohuisha nyinyi sunna za Mtume sallam, msitarajie makhurafi. Makhurafi wataka kuziua wao. Hakuna sunna katika sunna za Mtume sallam isipokuwa watafanya bidii waiue, na hakuna bid'a katika bid'a zinazozuliwa isipokuwa wataka kuhuisha, hata kama nisaulika. Wewe tizama kwa mfano, nitawapeni mfano mjue ya maneno ninayozungumza, sisemi hivi tu. Wengi wetu tulikuwa hatujui kuwa ni sunna mtu akiingia makaburini afanye nini?
Avue viatu. Tulipojua kuwa hii ni sunna kwa hadithi imethubutu kwa Mtume sallam kuamrisha jambo hilo, watu wa sunna wakaanza kuvua viatu wakiingia makaburini. Watu walisema nini? Watu wakafanya istihza. Yani hawakuona kuwa hii ni kheri, kuwa tulikuwa sisi hatujui, sasa alhamdulillah tumejua ni kheri kubwa tuitekeleze. Kitu cha kwanza kabisa ikawa nini? Ni kufanya upinzani. Na hili halikutokea tu kwa makhurafi peke yao, hata mahizbi pia. Kuna hizbi mmoja hapa hujifanya yeye ndio katika watu wa sunna wa mwanzo, sio sunna. Jamaa, mlikuwa mweelewa sunna? Sasa ikiwa sunna kama hii, mtu akwambia vaeni viatu mtapata ukimwi nyinyi. Yaani ukivua viatu ukiwaingia makaburini waweza kushikwa na ukimwi. Sasa wewe tuseme dini mtupu, pia dunia mtupu. Sungeuliza madaktari, hivi mtu akivua viatu ashikwa na ukimwi? Katika njia za kupata ukimwi kuvua viatu. Sasa we dini huijui, huifahamu sawa sawa. Pia dunia kuuliza tu daktari, nikivua viatu makaburini naweza kushikwa na ukimwi? Kisha umsikize daktari atakwambia nini. Si madaktari ndio kazi yao, waulize, kisha wao watakujibu. Alhasil watu wakafanya nini? Istihza. Na hii sunna ni moja katika sunna za Mtume sallam, ilikuwa imesahaulika. Alhamdulillah, alhamdulillah, ahli sunna wakawajuza watu. Na ni ngapi ukizitaja leo ambazo watu wazifanyia istihza katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ngapi? Lakini wewe usirudi nyuma, tuko katika zama za ghurba, ni ugeni. Wewe kama Muislamu ambaye umeshikamana sunna Mtume sallam, kumbuka hadithi ya Mtume sallam, addu alaiha bin nawajidh. Mtume sallam si alitaja hizi zama, akaiweshi kamana na sunna zangu ziume kwa magego, usiwache. Maadamu Rasulullah amefanya alayhi salatu wasalam, ametuamrisha, tutafanya, tutawafundisha watu na tufanye. Na ndio maana siku zile nikazungumza maneno watu wakacheka. Naambia angalieni, sisi tuwafundisha mwanzo hii sunna, hii sunna. Mwanzo za ukawa huifanyi kwa sababu wa kuchelea kusije kusatokea nini? Fitna na maneno. Lakini wewe wafundishwa leo, wafundishwa kesho, wafundishwa tena, wewe waleta ushindani. Ndio wale kile kisa cha yule ndugu yetu pale makaburini. Eh bwana, nyamaza, jeneza yafuatwa kimya. Akisema bwana nyamaza, tuwanyamazisha wangapi bwana? Mwatangaziwa sio bwana, hatutaki ifuatwe jeneza na kelele, nyamazeni. Si bora kusema hivi kuliko kuzungumza? Bora kunyamaza kuliko kuzungumza, si bora kuongeza kitu. Musioshe najisi kwa mkojo. Ati hapa kuna mkojo, kisha enda toa ndoo ya mkojo waosha. Ndio unaosha nini? Wewe unzidisha kuchafua. Mzee, msifanye hivi. Na mimi nawaambia wazee wetu, saa nyingine yatokea mambo kama, sikilizeni, ikiwa ni sunna fuateni. Na hakuna raha kama kupata mtu mzima afuata sunna, wallahi. Yuwa ni mfano mzuri sana kwa vijana. Sana. Sababu watu waheshimu watu wazima. Kwa usiwe wewe ukawa ni sababu, ukawa kisiki cha kuzuia nini? Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuenea. Mzee akutosheka mmoja bwana amesongea paka ukingo wa kaburi. Kelele la ilaha illa Allah. Usiniambie tena la ilaha illa Allah kelele. Katika sehemu kama hii itakuwa yafanya makosa kwa sababu si mahali pake. Akanyanyua ile sauti. La ilaha illallah si kelele, kelele ni huyu mzee na wenzake kama yeye. Jamaa nyanyua sauti, kuna akhi mmoja yeye ashaingia pale ndani kaburini pale. Yeye ndo alikuwa anambia nyamazeni, kamkamata miguu yule mzee. Akafinya. Kaifinya ile mguu. Yule mzee aliruka hapo pakawa kimya, akakaa kando kimya. Sasa ndo nikawaambia saa nyingine tutawafundisha sunna. Ukiikataa tutakufinya, utaifuata. Tumekwambia kuvaa viatu kuswali wakati uwezekana kuvaa viatu ni sunna mfano. Ukatangaziwa ukaelezewa siku ya Eid watu waswali uwanjani. Sisemi hapa misikitini kuna mabusati. Mtu akavaa viatu vyake visafi akaswali navyo. Wewe wapiga kelele wewe. Na tushawaambia hii ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam khalifu yahud Sallu fi ni'alikum, swalini katika viatu vyenu. Ushafundishwa, si ndio? Hatuambii watu waingie misikitini kwenye mabusati na viatu wachafue, lakini angalau ampata nafasi asikia raha Muislamu kuwa leo nina nafasi, niko uwanjani kwenye mchanga hapa kuna nyasi na swali na viatu vyangu. Kiangalia visafi kabisa na swali na pengine siku ya Eid vipi ankuja na gari ndio yuanza kukanyaga navyo. Safi, mwanake unaweza kusema vichafu, sio visafi. Twende na akili yako. Kisha wewe wamfuata mtu nyuma wamwambia nini ndio balaa gani? Tutakufinya ndio ujue sunna wewe. Usilete istihza na sunna ya Mtume sallam. Ona jeuri, finya. Kuna mahali ukifinywa hivyo kubali sunna, sunna nakubali. Wewe acha tu. Maana ukiwa wewe hutaki waelimishwa, tukufanyeje? Tukufundisha, tukwambia, bado washindana. Hadithi hii hapa, hadithi ya Mtume sallam, sitaki. Kinachofuata ni kufinya. Useme watu wajeuri, alafu kuna mahali unashikwa hivi vizuri kabisa, basi nakubali, kimya basi. Mfanyweje sasa? Maana kwa hikma na utulivu hamtaki, mfanya nini? Inad. Sasa mtu wa inad ndio kama hivyo, apelekea mpaka alazimishwe. Bwana, dini ya Allah imekamilika, alhamdulillah. Allah akatuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum. Usituletee dini yako wewe, tuletee dini aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yule mbora wa viumbe. Sasa anayemheshimu Mtume sallam ni yule anayesema hivi ama ambaye yuwatangulia mbele yake? Bila shaka hivi ndivyo Mtume sallam fundisha. Tubaki hapo hapo, turudi hapa. ففي المسند بسند جيد عن الأسود بن يزيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أشراط الساعة إذا كانت التحية على المعرفة. Katika alama za kiyama itakuwa salamu watu watoleana kwa kujuana. Yule yuamjua amsalimia, yule hamjui hamsalimii. Watu wasalimiana kwa kujuana. وفي رواية أن يسلم الرجل على الرجل لا يسلم عليه إلا للمعرفة. Mtu amsalimia mwenzake hamsalimii isipokuwa kwa kumjua. Imefikia hali mpaka wewe ukiwa umsalimia mtu umjui, assalamu alaikum, wa alaikum salam, vipi tujuana mimi naye? Shashtuka, tujuana mimi naye? Ah, tujuane, sio muislamu mwenzangu. Ama hujawahi kupata na mawqif kama hii? Utapata tena, haswa ikiwa kwa mfano ni msikitini, we mgeni katika msikiti fulani, salamu alaikum, ukampa na mkono, la ilaha illa Allah, hapo ndio kabisa bwana tujua na wapi mimi. Si ajabu akatunga uongo, nishawahi kuona mahali wewe. Uniona wapi? Mimi ndugu yako tu nakuja kuswali hapa na kusalimia. Kwa sababu mmeona katika alama za kiyama ni watu kusalimiana kwa kujuana. Ni kweli sikujui, lakini wewe ndugu yangu una haki ya kufanya nini? Ya watu, idha laqitahu fasallim alayhi. Hii ni haki yako wewe kama ndugu yangu kuwa nikusalimie. ومن أحكام السلام ألا يبدأ اليهود والنصارى بالسلام. Maneno leo kuyazungumza hatari. Sikia. Nyinyi mwaleta furqa. Ilikuwa furqa baina Waislamu, sasa furqa pia baina Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leta furqa. Si sawa kuanzia Mayahudi na Manasara salamu. Na hapa nieleweke kitu kimoja. Salamu inayokusudiwa hapa ni assalamu alaikum. Umeelewa? Assalamu alaikum. Si sawa kuanzia. Lakini kumwambia habari gani bwana, hiyo si salamu hii inayokusudiwa hapa. Si umeelewa? Kwa hivyo hapa hatuzungumzii vipi hapo, habari gani, unshindaji, haya mengine haya. Hapa kinachozungumzia ni hii assalam, kumwambia assalamu alaikum. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la tabda'u alyahuda wala an-nasara bisalam, musiwaanzie mayahudi wala manasara kwa salamu. Na kuna hadithi Mtume sallam akazungumza wa idha laqitahu, katika hii riwaya ukikutana na Myahudi au Mnasara, wa idha laqitumuhum fattaruhum, yani walazimisheni waingieni katika ile adyaq, katika tariq Ile sehemu yenye dhiki mpishe yeye upande wa dhiki, wewe pita pale pazuri. Mwambie niseme hadithi. Si hadithi sahiha Nabii sallam. Allah musta'an. Kwa hivyo ilipita mahali, wallahi sisi tuishi katika zamani ya dhaaf muslimin, lakini wallahi kulikuwa na wakati wa izza ya Uislamu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema la wallahi la wallahi la u'izzuhum ba'da an adhallahum Allah, siwezi kuwapa izza baada ya kuwa Allah ashawadhalilisha, wala siwatukuzi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuangusha. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, na nyinginezo katika ayati nyingi. Wallahu almusta'an. Tuishi katika zama za udhaifu, yani watu waonyesha udhaifu wa wazi kabisa. Basi akal shay wewe mambo kama haya yatabikishe kuwa utoi salamu kwa kuanza salamu ama nini, lakini watu wamekuwa mpaka idi zisizokuwa zetu pia walazimisha watu kuzisherehekea au kuwapa pongezi. Na hii ilianza polepole. Mwanzo alizungumza nani? Al-Jufri. Al-Jufri akasema kuwa ni mustahab, kutoka haram. Zamani ilikuwa haram, sasa ni mustahab, yani imebadilika. Yani ndio mmoja akasema kama virus vile yabadilika, yaja hivi mara yaja hivi. Haya, mmoja Azhari juzi juzi pia akasema ni wajib, ni wajib kuwapa pongezi, si mustahab, ni wajib. Na wanaokataa hili jambo ni Wahabia, si Mtume sallam, ni mawahabi ndo yani wakaligeuza hivi. Haya, akaenda akaja yule mwehu yule, kuna kichaa mmoja aitwa Kayali, sijui watu walikuwa wakisambaza jifanya mwanasayansi, waona science of the Quran au kuna kizee kimoja kimekonda hivi kirefu hivi kizee, nafikiri ikhwa mjua wengine, chaitwa Kayali sijui. Huyo akatoa kali zaidi, huyo akasema usipowapa tahnia fa anta ma'a iblis fi nari jahannam. Wallahi juzi ndio ya mwisho yote hiyo. Sasa imefika ile virus sasa, khalas haipati dawa hiyo. Sasa hebu niulize maswali, nyinyi mbona uwalaini sana kwa hawa kufaru, wakali sana dhidi ya ndugu zenu Waislamu, mpaka mmewatia motoni na Iblis? Jana kama wafuatiliza habari, jana mimi nimeona habari, sijui ni lini, lakini wametoa karari Ufaransa. Ufaransa na pia wakaribiana uchaguzi. Kiongozi wao yule ambaye ni mnaswara mkereketwa azidi kuongeza vikwazo dhidi ya nani? Dhidi ya Waislamu. Huko kujipendekeza kwenu kwao mmepata faida gani? Mshaona kujipendekeza hao? Hata habari yao na nini? Mnajitiatia chini huko, wao habari na nyinyi hawana. Na bali wao wakiona pia katika kufanya jambo fulani hivi atapata kura zaidi la kumtukana Mtume sana au kadha, atafanya. Si washafanya hao? Hawa ndio jazaa wanaowapeni nyinyi mnaojipendekeza kwao, wamtukana Mtume Muhammad sallam. Kisha tupata katika ndugu zetu sisi waje wajipendekeza kwao watu. Alhamdulillah ala kulli hal. Kama nilivyoeleza, tuishi katika zama za nini? Za dhaifu. Haya mambo utayaona, haya mambo utayaona. Bashir almunafiqina bi anna lahum adhaban alima alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin ayabtaghuna 'indahum al'izza fa inna al'izzata lillahi jami'a. Wallahi alama za nifaq wal 'iyadhu billah, sallallahu alafiyatu wassalam. قال وإذا بدأوا هم بالسلام فإنه يكتفى بالرد عليهم بأن يقال وعليكم. Na ikiwa wao ndio wataanza kutoa salamu, basi yatosheleza wewe kusema wa alaikum, lima fi sahihaini an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha sallama alaykum ahlul kitabi fa innama yaqulu ahaduhum assalamu alaykum, ay al-maut alaykum, faqul wa alaykum. Na wewe mwambie na wewe pia juu yako mauti.
Na ulama wana tafsil katika haya masala. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala taja pia masala kuwa ikiwa atasema assalamu alaykum kasikika ni salamu haswa, hapo waweza kuitikia wa alaykum assalam. Sababu kumuitikia wa alaykum Mtume sallam akikwambia nini? Assalamu alaykum. Sasa wacha Mayahudi, kuna Waislamu wenyewe kutoa salamu waitoa kiajabu ajabu. Waweza kumwona mtu akutolea salamu yuitamka kama hivyo walivyokuwa Mayahudi wakiitamka dhidi ya Waislamu. Na Muislamu hisi mambo ya ajabu. Salamu alaykum. Jamaa kusalimiwa, salamu alaykum. Si ndio salamu alaykum? Na kuna mwingine aitikia wa alaykum wa alaykum wa alaykum wa alaykum wa alaykum, ndo nini? Si vituko hii. Salamu alaykum, salamu alaykum. Na yule sema wa alaykum wa alaykum. He jamani, hii ni shaira katika shair al-Islam. Assalamu alaykum wa alaykum assalam. Hii pia waona uvivu. Ama kuna baadhi ya ndugu zetu assalamu alaykum salam, hujue yule Mungu kao akiitikia hivyo tu, jamaa la magati hilo. Yani jamaa wa ajabu sana. Usipowasalimia waweza kutukana barabarani, wewe wajiona peponi, wewe watu pita hapa. Na yeye pia salama salam, ndo salamu naitikiwa. Mwacheka kwa sababu si ndo wanavyofanya tena hawa wa kwetu hapa. Wengi wa jamaa zetu za hapa kwetu hivi ndio wanavyoitikia. Ama salam tena kwa pamoja hivi salam, ndio nini sasa? Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Itikia sasa, usifanye istihzana hii shaira au ukaitikia kwa njia ambayo si ya kisheria. Kwa usiwe wewe utatamka tamko kama walivyotamka nani wale Mayahudi walivyokuwa kitu wale, manake walikuwa waelewa wasema nini. Salamu alaikum, yani kusudi. Sababu hili limpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika Mayahudi yapita Mtume sallam kana Aisha akamwambia salamu alaikum, Mtume sallam kusema wa alaikum. Aisha akamwambia wa alaikum assam wal la'na wal ghadab ya abna al qiradata wal khanazir. Kwa hasira Mtume sallam, ma ya Aisha, ma ya Aisha, الرفق ما كان في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. Aisha amwambia ya Rasulullah, asami'ta ma qal, unamsikia yule asema nini? Wa anta asami'ti ma qultu, na wewe umesikia mimi nilivyosema. Nasema salamu alaykum, pia wa alaykum. Nani dua yake itakubaliwa mimi na yeye? Kikweli wewe itikiwa na Mtume Muhammad sallam, dua ya nani itakubaliwa? Yako wewe ama ya Mtume Muhammad sallam? Ndio ushangamia. Unasema salamu alaykum, akakujibu Mtume Muhammad sallam wa alaykum ma'a salama, ruht fi, ushakwenda wewe. Kwa Mtume sallam akatufundisha kuwajibu kwa namna hiyo. Lima fi sahihaini aisha soma. Wa amma ahlul bid'ah wal ahwa, ama watu wa bid'ah sasa, makhurafi na wengineo, hizbiyun, fa fi hukmi salami alayhim tafsilun يعلم بمطالعة الأدلة ومعرفة هدي سلف الأمة رحمهم الله. Kuna tafsil katika kuwatolea na kuitikia salamu. Hili utalifahamu kwa kusoma dalili na kujua mwongozo wa salafu as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika jambo hili. فإذا كان المبتدع كافرا ببدعته وحكم المحققون من أهل العلم بخروجه من الملة فإنه لا يسلم عليه. Ikiwa yule mzushi ni ametoka katika Uislamu kwa bid'a yake, bimaana amefanya bid'a mpaka ikamtoa katika Uislamu, wakahukumu wanawavioni vigogo kuwa huyu mtu si Muislamu, akahukumiwa hivyo, sina mimi wala na wewe na ulama ambao wafahamu wakati gani mtu yatoka katika Uislamu kwa kuangalia zile shurut na dhawabit na vinginevyo katika vile muhimu vya kutizama na mawani zimekosekana, wakamkufurisha yule mtu, huyo hafai kutolewa salamu wala kuitikiwa salamu. Hii haina shaka. إذ حكم السلام عليه كحكم السلام على الكفار سواء. Kule kumsalimia yeye na hukumu ya kumsalimia kafiri yote ni sawa, haina tofauti. Ama idha lam yablugh bibid'atihi hadd al-kufr, ama ikiwa katika uzushi wake hakufikia Daraja ya kuwa amekufuru, fassalamu alayhi jaizun ibtidaan wa raddan ma dama anna al-islam wa huwa mujibu istihqaqihi lissalam mawjudun fihi. Basi kumsalimia na kumuitikia salamu yake yajuzu, bimaana kumwanzia salamu na kumuitikia salamu yajuzu, maadamu ule Uislamu ambao ndio unauwajibisha kustahiki Muislamu salamu upo. Wahakadha sha'nu fil usati min ahli alislam, na hivi ndivyo ilivyo hata kwa wale wanaofanya maasi katika Uislamu. Wa inma yushra'u tarku as-salami ala haula'i fi ba'd al-ahwal idha kana fi tarkihi tahsil maslahatin rajihatin au daf'a mafsadatin mutahaqqaqah. Asema الشيخ حفظه الله, na kuna yani yafaa kuacha kuwasalimia hawa katika baadhi ya ahwali, ikiwa katika kuacha kuwasalimia kuna maslaha mazito zaidi na kuzuia mafsada ambao una uhakika nayo. Kwa mfano, walinganizi katika bid'a, alingania yeye katika bid'a, huyu kuacha kumsalimia au kutoitikia salamu yake ni haki ili awache jambo kama lile. Lakini awamul muslimin, kuna watu hawamu masakini, awam, amekulia yeye katika mambo ya bid'a, hajui, yuwapotezwa. Kama huyu msalimie, itikia salamu yake, jaribu kumvutia katika nini, katika sunna, sababu ni ami. Illa almuanid, ikiwa ni ami alafu muanid kazi yake akikutana na watu wa sunna, tukana sunna, tukana watu wa sunna, tukana maulama wa sunna na nini, huyu wala karama, sababu yeye mwenyewe ashajipokonya ile haki. Sasa mza watu wa kawaida, hata maskini anaweza kuona mtu mzima hajui chochote, yuenda tu, analikuwa huku yuenda, analikuwa huku yuenda, salamu alaykum wa alaykum salam, la bas. Qala ka an yatruka as-salama alayhim ta'diban lahum au zajran lighayrihim, kama kuacha kuwasalimia ili kuwaadabisha na ili iwe ni makemeo kwa wengine wasije wakafanya kama yeye, au siyanatan linafsihi min at-ta'athur bihim, au kujihifadhi nafsi yake asije akaathirika na wao, sababu itaanza salamu, tabasamu na nini, mwisho waenda na wao. Au ghaira dhalika min al-maqasid ash-shar'iyya, au mengineo katika malengo ya kisheria. Na kuna kitabu kizuri sana ambacho tuendelea kusoma, Al-Hajru Ash-Shar'i cha Sheikh nani Abdullah Al-Bukhari حفظه الله تعالى، مسألة تأملات في مسألة الهجر على ضوء الكتاب والسنة وفهم سلف الأمة. Kizuri sana kile kitabu. Pale ndani amezungumza maqasid, malengo ya dini kutuamrisha kumgura mubtadi' ama kumgura mtu wa maasiya ambaye wafanya ufiski wazi wazi mbele za watu. Yale malengo makubwa ya kisheria ambayo ametuamrisha Mtume sallama kuwagura watu hawa, sababu zake ametaja vizuri sana, na akataja pale wakati gani ni sawa, wakati gani si sawa kumgura Muislamu. Maneno mazuri sana kile kitabu, mashallah, na udogo wake, lakini kimekusanya mambo mengi sana, na alhamdulillah tuendelea kusoma. Qala wa amma at-tahajuru wat-taqatu'u wa tarku as-salami bila sababin shar'iyyin fahuwa amrun la yuhibbuhu Allah min ibadihi. Ama kugurana na kukatana na kuacha kusalimiana bila ya sababu ya kisheria ni jambo ambalo Allah halipendi kwa waja wake. ونسأل الله أن يجمع المسلمين على الحق والهدى، وأن يؤلف بين قلوبهم على البر والتقوى، وأن يهدينا جميعا سواء السبيل، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.